Mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika mtaa wa Mdenga, kata ya Likombe, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumefika hapa kwa ajili ya kumtembelea mama ambaye anaitwa Fatuma Mpondomoka. Tumekuja hapa kuzungumza naye. Yeye ni mlemavu wa viungo na tumekuja hapa kuzungumza naye, ni moja kati ya wamama ambao wamethubutu kuchukua fomu na uzuri jina lake limepitishwa na chama chake. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, hasa yeye akiwa kama kundi la watu wenye ulemavu, changamoto gani ambazo amezipitia mpaka kufikia hapo alikofikia na kuona nini anakitaraji kukifanya endapo atafanikiwa kupita katika nafasi hiyo ambayo ameiwania. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Tafadhali naomba nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Mimi naitwa Fatuma Mohamed Mpondomoka, ni mkazi wa kata ya Likombe, mtaa wa Mdenga. Ulemavu wangu ni mguu. Mimi ni mjumbe mtarajiwa wa serikali za mitaa kwa tiketi ya CUF. Kwa kweli nimejitolea kugombea baada ya kutangazwa nafasi za ugombea za aina mbalimbali, nimejitoa nikagombea, nikasimama katika nafasi ya ujumbe. Namshukuru Mungu kwa kweli chama changu kimenipokea na kimekubali, jina langu limepita. Sasa mimi nia ya kugombea ina maana kwamba kama Mungu atanijalia nikapata na mwenyekiti wangu akapita, nia na madhumuni kwanza ni kuleta haki na vile vile kuleta ushirikisho kati ya watu wanaoongoza na wanaoongozwa. Kikubwa kilichonisukuma mpaka nikafikia kugombea nafasi hii kama ninavyokueleza kwamba ni changamoto nyingi tunazopitia, sana sana ukiangalia sisi watu wa makundi maalum. Sasa mimi yani kwa muono wangu ni kwamba kama nitapata basi kikubwa ni kwamba niwaamshe wajue haki zao na vile vile niwe karibu nao ili wapate kujua kwamba nini kinajiri katika maisha yao ya kila siku.
Wakati ambao umefikiri kuingia katika kinyang'anyiro hicho, hukufikiria hali yako na watu watakupokeaje utakavyotangaza nia hiyo?
Kwa kweli hilo nilikuwa nimelifikiria, lakini nilipiga moyo konde kwa sababu sasa hivi ninachoshukuru sana ni kwamba binadamu wengi wameelimika, ni tofauti na nyakati zilizopita. Nyakati zilizopita ilikuwa mtu anasubutu kumficha mlemavu ndani, anamficha mlemavu aendi shule, lakini sasa hivi kwa nyakati zilizokuwa nazo hizi walemavu wana haki tu kama binadamu wengine. Kwa hiyo hicho kitu ndio kilinifanya kwamba nivutiwe sana na kugombea, kwamba nikahakikisha kwamba nitapita, kwa sababu watu wameelimika, wanajua mlemavu ana uwezo kuliko kushinda hata mtu mzima mwingine. Mwingine ametimiliwa viungo lakini akili yake haiko vizuri kwenda kuongoza wenzake au kuomba kitu kama hiki. Lakini mimi naamini kwamba jinsi watu wanavyoniona na wanavyoniamini au wanavyoni kwamba nitapata, kwa sababu kwanza yani mimi mwenyewe nimejiamini. Kwa sababu kama sikujiamini mwenyewe basi itakuwa ngumu sana mtu kuniamini, na kama sikujikubali mwenyewe mtu hawezi kunikubali. Kwa hiyo nilivyoona kwamba naweza kuongoza kama watu wengine, basi nikaamua kugombea, na nina imani kwamba nilichokikusudia kwamba kama nitakipata basi nitaongoza kuliko hata wao walivyotarajia.
Haukupitia changamoto yoyote katika mchakato ule wa kupitisha majina?
Katika kupitisha majina, kwa kweli namshukuru Mungu, kwenye chama changu hakukuwa na kipingamizi chochote, kwa sababu wale ni watu wa kufahamu haki, na vile vile tena kama huyu mama alivyotangaza kwamba huu uchaguzi ni wa uhuru na haki, na ni kweli kwamba hatukupata changamoto zozote zile. Hata tulivyorudisha fomu kwa kweli hatukukutana na misukosuko. Unafika pale unapokelewa, unajua ni wa chama gani, hakuna kipingamizi chochote kwa kweli.
Ikitokea umepita, nini matarajio yako hasa kwa kuangalia kundi lenu maalum?
Yaani matarajio yangu makubwa, kikubwa kwanza ni kuangalia kundi maalum kwamba lipate haki zake zinavyotakiwa. Kwa sababu changamoto tunazokutana nazo sisi watu wa kundi maalum, mimi hapa ukienda upande mwingine, mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake na wasichana wenye ulemavu Manispaa ya Mtwara Mikindani. Lakini hapa tangia nimechaguliwa mwezi Disemba mwaka juzi, sijatembelea hata kata mbili. Tatizo kubwa linakuja nini? Changamoto kubwa nayo nikuta ni usafiri. Kwa hiyo nashindwa kukutana na walemavu wengine. Kwa hiyo kama Mungu atanijalia nikapata hili, basi najua nitazidi kuwa mbele zaidi. Ina maana kwamba nitazidi kutafuta, nitazidi kufanya utafiti au nitakaribiana na wale watu ambao wanaweza kunisaidia nikapata usafiri, nikazidi kupata mwelekeo wa kuweza kuwafikia walemavu wengine waliko.
Watu wengine ambao wamegombea nafasi hizi ambao ni walemavu, unadhani sababu ya nyinyi kutoka sehemu moja au miundombinu kutokuwa rafiki kwenu ni moja kati ya sababu ambayo wengine imewakwamisha kupata nafasi hizo za ugombea?
Yaani hilo ndio liko sahihi sana.
Sisi kwa kweli tuna changamoto hasa ya miundombinu kama nilivyosema. Kwa hiyo na hata katika utembezi vile vile, katika kutafuta labda kutafuta sehemu zile za kwenda kufuatilia fomu, labda kwenda kuulizia sijui kitu fulani, zile nazo ndo zinakuwa changamoto kwa sababu kwa hiyo pale inakwenda ikakukatisha tamaa kwa sema ah, basi nitakwenda kesho. Kumbe nitakwenda kesho, mwisho wa siku nakuta siku zimepita na wewe umeshindwa kupata nafasi kwa sababu ya usafiri. Kwa hiyo yani kama serikali yani ningeiomba ijaribu kutuangalia sisi watu wa makundi maalum kwamba kama tuna nia ya kufanya kitu fulani basi itupe kipaumbele. Kwa kweli sisi walemavu sio kwamba hatuwezi, tunaweza, ila changamoto tunazokutana nazo ndio hizo. Ni kwamba hatuwezi kutoka sehemu moja kirahisi kwenda sehemu nyingine. Lakini serikali au wadau au watu tu wengine wa kawaida kama ni taasisi za watu binafsi nini, yani vijaribu kutuangalia kwamba tunapotaka kufanya jambo basi wao wajaribu kutunyoshea mkono.
Hii ni mara ngapi wewe kugombea katika nafasi hiyo?
Hii ni mara yangu ya kwanza kwa kweli. Mimi yani kwa siku zilizopita sikuwa na hata ndoto za kuingia kwenye mambo ya siasa. Ila nilivyoingia kwenye huu wenyekiti wa jukwaa la wanawake na wasichana wenye ulemavu, nikutana na viongozi wa taifa pale akina Nuru na wenzake. Kwa hiyo lile kundi lile ndio likanivutia sana.
Una ushauri gani kwa watu wenye ulemavu wengine ambao wameshindwa kushiriki pengine labda kwa kuhofia jamii inavyowachukulia?
Yaani ninachoshauri ni kwamba siwe na moyo wa kukata tamaa. Yaani wajisikie tu kwamba kama hao ni binadamu tu kama binadamu wengine na haki ziko sawa. Na sasa hivi yani uangalizi wa binadamu, yani haki za kibinadamu ziko wazi kabisa. Kwa hiyo yani wasiwe na moyo wa kukata tamaa, kikubwa ni kujiamini kama tunavyopeana moyo siku zote tunavyokutana kwenye makundi yetu. Yaani wasiwe na ile hali ya kuhofia hofu ile hofu ile waitoe katika mioyo yao. Yaani wajione kwamba wanaweza kila kitu kilichokuwepo mbele yao. Wajiamini tu kama binadamu wengine, ndipo wanaweza kufikia malengo.
Kama ambavyo umemsikia Bi Fatuma kwa kujiamini ameweza kuthubutu na kupambania nafasi hiyo ya ujumbe katika mtaa huu wa Mdenga katika kata ya Likombe, na anakuambia anaweza kama watu wengine ambavyo wanaweza kufanya, basi na anaamini yeye akipata hiyo nafasi ataitumia vilivyo. Na mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii nimekutana na mkurugenzi wa shirika la Melody ambayo linajishughulisha na watu wenye ulemavu linalopatikana hapa mkoani Mtwara, kuzungumza naye namna gani ambavyo wamehamasisha hasa watu wenye ulemavu kushiriki katika mchakato mzima wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa wale ambao wameshawishika hasa kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia kuzungumzia changamoto zao na namna gani wanatamani serikali ifanye hasa katika kuelekea swala zima la uchaguzi, miundombinu ambayo ni rafiki kwao na vitu mbalimbali hasa katika kuelekea kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi wa mwakani.
Asante, naitwa Francis Chwango, ni mkurugenzi wa shirika la Melody ambalo linajihusisha na watu wenye ulemavu mkoa wa Mtwara. Ni kweli kuna changamoto nyingi ambayo watu wenye ulemavu nakutana nazo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia watu wenye ulemavu wamehamasika baadhi kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya vyama vyao na ndani ya serikali, lakini baadhi wamekatwa kulingana na changamoto hizi za nini, za kura za maoni, wengine kura hazikutosha. Lakini nilikuwa na wazo au mapendekezo, ningeamini kusema au watu wenye ulemavu karibu asilimia kubwa wangeingiza kwenye kundi maalum. Sasa kundi maalum wanaoingizwa ni wanawake, ambao watu wenye ulemavu ambao ni kundi maalum wenyewe lili hawapo. Sasa sijui katika hili serikali wanaliangaliaje na wanatumia mbinu gani ili watu wenye ulemavu wengi sana tuweze kushawishika kuingia na kuweza kugombea nafasi mbalimbali.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.